Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Njia inaweza kuwa wazi kama si kuonekana moja kwa moja. Berkane wanakuja hapa wakiamini wanakuja kukutana na mchezo mgumu, lakini pia wana kocha ambaye anaifahamu Simba, amewahi kukutana naye akiwa na klabu kadhaa na anafahamu ugumu wa kucheza na Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Picha moja kwa moja na namna ambavyo mchezo huu unaweza ukawa kwa mujibu wako na maoni na namna ambavyo unautazama.
Moja kati ya mechi ambayo kwangu naiona ni mechi ngumu kwenye kundi D ambalo klabu ya Simba yupo dhidi ya Berkane. Mechi ambayo kwanza kwa namna ambavyo Berkane Waarabu waliwekeza kwenye kikosi chao, wachezaji wengi wenye ubora mkubwa, lakini pia namna ambavyo Simba wamewekeza pia kwenye kikosi chao, jumlisha na namna ambavyo wamejiandaa, namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michuano ya Afrika kwa hivi karibuni. Kwa hiyo ugumu wa mechi unatokea kwanza kwenye picha ya vikosi vyote viwili, lakini bado ugumu wa mechi unakuja kutokana na uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambayo imekuwa ngumu sana kwa wageni kuja kupata matokeo. Walikuja Al Ahly, amekuja AS Vita, klabu nyingi sana zimekuja kubwa ambazo unategemea kwamba wanaweza wakapata kitu, lakini zimeondoka bila matokeo mazuri ya kufurahisha kwa upande wao. Kwa hiyo was feel good factor, naona Simba wakiwa Berkane wakiwa na hiyo record, manake ni kwamba tactically inawapa wakati mgumu pia namna ambavyo kocha anabidi afikirie nje ya boksi ili aweze kupata matokeo dhidi ya Simba. Na kwangu nafikiri moja kati ya sifa kubwa sana ya Simba ambayo pengine labda inawatofautisha na klabu nyingi. Ukifuatilia klabu nyingi sana kuna changamoto ya tactical similarities, kwa maana ya kwamba wachezaji wanafanana sana kwenye aina ya uchezaji. Wachezaji wakifanana kwenye aina ya uchezaji, maana yake flexibility ya kikosi mwalimu anaikosa. Kwa sababu nakwambia hivi kwa sababu ukiwa na Aishi ana staili yake ya uchezaji, Beno ana staili yake, Kapombe ana staili yake, Israel Patrick Mwenda ana staili yake, Gadiel Michael, Mohamed Hussein ana staili yake, Joash Onyango. Kwa kila mchezaji wa Simba hakuna mchezaji ambaye anafanana na mwenzake kwa namna ya uchezaji, na yoyote ambaye amekuwa akiiga staili ya mwenzake ya kucheza basi amekuwa na maisha mafupi sana ndani ya Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri huku kutofanana fanana kwa wachezaji kwenye aina ya uchezaji inampa mwalimu kitu kikubwa sana, kitu kikubwa kwenye flexibility, kwa maana ya kupanga kikosi kuendana na aina opponents ambao wanaenda kucheza nao. Kwa hiyo ukiwatazama hata Al Ahly wana flow moja wana flow ya uchezaji ambayo inafanana, predictable, na ndio maana hata Mamelodi Sundowns walienda kuna sehemu ambayo kuna style walicheza kuhakikisha kwamba highline play, kuhakikisha kwamba Al Ahly wachezi wote wana style moja. Kwa hiyo mwisho wa siku plan B inakosekana. Hichi ndio kitu ambacho Simba na kiwini sana dhidi ya timu za kaskazini kwa sababu wachezaji hawafanani. Kwa hiyo nafikiri mojawapo ya sehemu ambayo Simba inaweza ikawa jambo rahisi kwao ni katika eneo hilo. Sisemi kwamba mechi itakuwa rahisi, lakini mimi Simba kupata matokeo mazuri dhidi ya Berkane kwangu haitokuwa story kubwa, jumlisha na uzoefu uwanja, lakini pia kwenye eneo la kimbinu mimi binafsi nawapa matokeo Simba.
Tunayo nafasi na muda bado wa kuendelea kujadili na kutazama mchezo huo, kwa sababu magazeti na wadau walikuwa wamegusia hilo. Basi si mbaya nikawa na Farhana aweze kutueleza mtazamo wa moja kwa moja na picha kubwa ijayo kwenye mchezo huo ambao naamini utakuwa mchezo wa kimbinu kwa makocha wa timu zote mbili kutokana na kufahamiana kwao. Jana usiku wa kuamkia leo, Edgar pamoja na Farhan, kulikuwa na The Orange Concert ambayo ilifanyika kwenye ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere pale Posta. Ilikuwa ni harambee maalum ya kuichangia timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake ambao ni Twiga Stars. Harambee ambayo ilikuwa kubwa, iliwakutanisha viongozi kutoka ngazi za kiserikali na taasisi zisizokuwa za kiserikali. Ahadi zilitolewa, keshi zikatoka, na hatimaye tunangoja taarifa kamili ya kiasi gani hasa kilipatikana kwenye harambee hiyo ambayo ilikuwa na lengo la kuisaidia timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars. Lakini wakati Harambee hiyo ikiendelea pale, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan naye alipiga simu kama miongoni mwa wadau ambao wameguswa kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alichozungumza Rais Samia kwenye harambee hiyo usiku wa jana ni hiki hapa, naye pia akatoa ahadi ya kuichangia timu hiyo kiasi cha fedha.